Kuwa Sajini Kipyegon Kenei aliyekuwa akisimamia afisi ya naibu rais aliuawa. Wapelelezi hao wanasema ushahidi unaonyesha kuwa Kenei aliuawa na kisha kukawa maandalizi ya kupangwa ya kuonyesha alijitoa uhai katika kile kinachodaiwa kwa mpango wa hali ya juu wa mauaji. Watu watatu walionekana katika jengo lililokuwa karibu na nyumba ya Kenei mtaani Imara Daima hapa Nairobi, siku moja kabla afisa huyo utawala kuuawa.
Imezi pia wanachunguza mshukiwa mwingine anayefanya kazi na kampuni ya huduma za simu ambaye anadaiwa kufuta data ya mawasiliano katika simu ya marehemu Kenei. Akaunti zake za mitandao ya kijamii pia zilidakuliwa kabla ya afisa huyo kupatikana akiwa maiti mwezi uliopita.
Kabla ya mwili wake kupatikana nyumbani kwake, Kenei alikuwa amepangiwa kuandikisha taarifa kwa DCI kuhusiana na kashfa ya zabuni bandia ya vifaa vya kijeshi inayomhusisha waziri wa zamani wa michezo Rashid Echesa.
Mkaguzi wa maiti wa serikali Johansen Oduor amesema katika ripoti yake kuwa Kenei huenda aliuawa siku moja au mbili kabla ya mwili wake kupatikana.